Ukipachikana na yambo, mke wako akipachikana na yambo, umwambie mke wako, mpigie Ustadhi Rashidi simu akuchumie kwa M-Pesa. Sifanye mambo hao mwanangu. Mkweo takudharau. Ni upi ustadhi? Mkweo takudharau. Lolote litokealo la mke wako, piga kifua mwenyewe, ndio mke wako ataona kweli mimi nimeolewa, imi nina mvuli. Lakini tabia mbovu hivi, wengine manake wana tabia mbovu sana. Pengine kama umepachana wana, pengine nkache usiku hauyapatikana, umwambie mke wako mbike nyawe, mbike nyawe simu achwe, atakuchumia wana wale nkache. Hakufanyia hiyo. Ni tabia mbovu, hiyo ni tabia mbovu. Wajitweza mbele za wake zako. Tafuta ndia yoyote nkache upatikane. Umenisikia mwanangu? Vizuri sana. Usiwe ni mtu wa kuropokwa ropokwa mineno mineno isokuwa na maana mbele ya vakwedho na mbele ya mashemeji zako. Tadharauliwa wewe na vakwedho na utandharau mke wako mwanangu. Uko ama huko? Kama huko nambia niate hii mic. Manake saa ingine mara nyingi ukizungumza nao hapo wako. Tumeelewana vizuri sana mwanangu? Ha? Iva mchumbuli va kisawasawa ili umpanue mke wako kifua. Uchuvuli ni mwanamume kumvachia mke wake. Waiva kuvachia we? Huku ya huku. Mwanamume alosuluhia, wanazuoni wasema ni mume alomvachia mke wake. Mvachie mke wako sawasawa, mwanamke aone kweli hii mimvasiwa. Tena ukienda na nyumbani kwako kwa mke wako huko, kabla hamuyabika hizo picha zenyu za Sefu sijui za Sefu za Hasani, mwambie yeye ule abu banku na mbidhie kule nsikichini, akitokea mambo madoda madoda imi nawe, imi nsimwambie mame nawe usimwambie nani nyawe, kwa sababu nyawe akisikia mke wako hukutiriri tiriri tawawa, na inya naye akisikia uwe huntiriri tafanya tawawa, kutaharibika. Umeelewa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Yaqub, shukran. Mwenyezi Mungu akujazi kila la khairi. Hawa mvachu wataka kuombewa Mungu wana wenye kusoma Qur'ani kwa uzuri namna hii, tusivahusuduni, tuvombeni Mungu, Mungu awape afia, awafanye wana wa khairi ya rabbal alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Nisai ametupa ujumbe unaotuhusu sote wanaume tulioko hapa. Mwenyezi Mungu atuambia arrijalu qawwamuna ala nisai. Hii aya hutuhusu isi pia, japokuwa nimemkusudia bwana harusi. Mwenyezi Mungu ujumbe alotupa ni kwamba ametulazimisha sisi wanaume tuwasimamie wanawake, tuwasimamie wake zetu. Mwanangu, nisikiza kwa makini. Wanazuoni wasema almar'atu turidu min arrajuli an yakuna rajulan bikulli ma ta'nihi hadhihi alkalima. Mke wako na mke wangu wana tabia ya kupenda, au mwanamke una tabia ya kumpenda mwanamume alokusanya sifa za uchuvuli. Umeelewa mwanangu? Hii ni tabia ya mwanamke. Mwanamke hupenda kumuona mwanamume ana sifa za uwanaume. Mwanamke hapendi kumuona mwanamume na tabia za kike kike. Mwanamke hupenda kusifiwa mumewe.
Amani mume fulani, mashallah. Na Mwenyezi Mungu akujalie uwe hivyo mwanangu. Warujula karam, mwanamke hupenda au humpenda mwanamume mwenye sifa ya ukarimu. Moja katika sifa anazozipenda mwanamke kwa mumewe ni alkaram, ukarimu. Ivan karimu kwa mke wako mwanangu, ili mahaba yazidi, mupache kupendana inshallah. Arujula sanad, uchuvuli kwa mwanamume. Mwanamke humwangalia mumewe namna anavyopiga kifua katika mambo yake. Arujula sanad, uchuvuli ni mwanamume kupiga kifua mambo yanayohusiana na mke wake. Likitokea la furaha apiga kifua, likitokea la huzuni apiga kifua. Huu ndiyo mwanaume. Na mke wako ukiwa na tabia hii hukupenda nno. Mwanangu, usive na tabia za watu wengine. Ukipatikana na yambo, mke wako akipatikana na yambo, umwambie mke wako mpigie Ustadhi Rashidi simu akutumie kwa M-Pesa. Sifanye mambo hao mwanangu. Mkweo takudharau. Ni upi ustadhi? Mkweo takudharau. Lolote litokealo la mke wako, piga kifua mwenyewe, ndio mke wako ataona kweli mimi nimeolewa, imi nina mvuli. Lakini tabia mbovu hivi wengine, manake wana tabia mbovu sana. Pengine kama umepachana wana, pengine nkache usiku hauyapatikana, umwambie mke wako mbike nyawe, mbike nyawe simu achwe, atakutumia wana wale nkache, hakufanyia hiyo. Ni tabia mbovu, hiyo ni tabia mbovu. Wajitweza mbele za wake zako. Tafuta ndia yoyote nkache upatikane. Umenisikia mwanangu? Vizuri sana. Arrujula nakhwa, wanazuoni wanasema arrujula nakhwa. Mwanamke humpenda mwanamume mwenye sifa ya nakhwa. Nakhwa ni sifa ya murua. Ivan chunguli mwenye murua. Mwanamke hupenda kumwona mumewe amevaa vizuri. Sawa mwanangu? Mwanamke hupenda kumwona mumewe anukia vizuri. Mwanamke hupenda kumuona mumewe ni hodari wa kuizungumza akiwa na watu. Usiwe ni mtu wa kuropokwa ropokwa mineno mineno isokuwa na maana mbele ya vakwedho na mbele ya mashemeji zako. Tadharauliwa wewe na vakwedho na utandharau mke wako mwanangu. Uko ama huko? Kama huko nambia niate hii mic. Manake saa ingine mara nyingi ukizungumza nao hapo babako. Tumeelewana vizuri sana mwanangu? Ha? Iva mchumbuli va kisawasawa ili umpanue mke wako kifua, umkundue mke wako vuso. Ndugu mwanangu, nakwambia maneno ya mwisho. Arrujula an tahtawiya man yahtaju ila alihtiwai wa an tamudda man yahtaju kalyadi. Uchuvuli ni mwanamume kumvachia mke wake. Waiva kuvachia we huku yako huku. Mwanamume alosuluhia, wanazuoni wasema ni mume alomvachia mke wake. Mvachie mke wako sawasawa, mwanamke aone kweli hii mimvasiwa. Wa antamuda man yahtaju kaliyad, na mke wako asikuombe mapeni mwanangu. Uwe mwenyewe uive ya kwamba mimi I supposed to treat her highly treatment. Wewe mwenyewe ujue kwamba mimi natakikana ni mpe ihsani kubwa kubwa mke wangu. Na nakwambia mwanangu, nakwambia tena, hukwambia tena, mwanamke aweza akastahimili mambo yote kwa mvuliwe, Lakini ubakhili hawezi kustahimili. Kweli urongo jamani? Kweli urongo jamani? Mwanamke aweza akakuvumilia ukawa mfidhuli, ukawa vuta bangi, ukawa hula migugu, lakini akakuvumilia. Lakini ubakhili mwanamke hawezi kuvumilia. Sive bakhili mwanangu, iva nzuri kwa mke wako, na Mungu akujalie ukunduke mwanangu inshallah. Arrujula an takuna laha la alaiha. Wanaume mtu kwa mke wake ni wewe mume uwe pumbao kwa mke wako, usive ntiriri, sive ntiriri. Nyani ulalo imbaka na utiriri ubunda nyumba imara, umeelewa? Sive ntiriri mwanangu, sive kama wachwavuli wale wengine, akiingia nyumbani, akishakuingia nyumbani, nipe simu yako, nipe simu yako, nipe simu yako. Nini wewe che tena utokora simu ndanini mwanangu? Walimbaka ukiiva ni mke wa maana, mwamini na Mwenyezi Mungu awape tangamano jema ya Rabbal Alamin. Nakwambia antakuna laha la alaiha liannaha tarakat alalama kulla waraat minka alaman wa fil mustakbal. Hu mwanamke ulipoleta poso kwa Ustadhi Rashidi hakunena ya kwamba hela ngojea pengine atakuja na mwanamume mwingine, hebu ngojea pengine aje na wanaume wengine. Ilipokuja poso mwana alikubali, akaona ya kwamba kwa huu mwana aliyekuja mimi tapata amani na nitakwenda kupumzika. Na akaona mwanamke wa atakadat annaka satughniha an kulli ahad, mwanamke akaamini ya kwamba mimi nitatoshelezwa na mume wangu, sitomuhitajia babangu wala sitomuhitajia mamangu. Sawa? Wacha maneno ya kwamba ikifika saa 6 kila mtu ende kwa inya, enda kwa nyawe na enda kwa nyawe, tuonane usiku. Nini maana yake muonane usiku? Muonane kuandika na mateke tu. La mwisho nakwambia mwanangu, nasaha hii utakuja kunikumbuka. Nakwambia kwenye maisha, mambo madogo madogo kwenye maisha yako ya ndoa na mumeo, simwambie nyawe wala simwambie shoe. Tena ukienda na nyumbani kwako kwa mke wako huko, kabla hamuyabika hizo picha zenyu za Sefu, sijui za Sefu za Hasani, mwambie yeye ule abu banku na mbidhie kule nsikichini, akitokea mambo madoda madoda imi nawe, imi nsimwambie mame nawe usimwambie nani nyawe, kwa sababu nyawe akisikia mke wako hukutiriri tiriri tawawa, na inya naye akisikia uwe huntiriri tafanya tawawa, kutaharibika. Umeelewa? Sasa uive na hata tokea usibele ubise yemba hapa ukabona hoko mambo mpani mbe haiva atatokea. Akitokea iva na utaratibu. Mungu akujalie tangamano lema ya Rabbal Alamin, akujalie kuovoa kwako iwe sababu ya kukunduka kwako ya Rabbal Alamin, akupe dhuria hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.